People, welcome back again to DNTV, where we give you the latest trending news about politics, entertainment, celebrities, and also people. If you're new to this channel, remember to subscribe, hit the notification button, like, share, and also leave your opinion in the comment section below. Au sio? So, first thing, we thank the God because ameweza kurudisha our DCI Frederick vizuri, and now DCI Frederick ako salama. Alikuwa amerogwa some few weeks ago, lakini mafingumu hana hiyo nguvu kwa sababu we trust our God, au sio? The other thing ni kumshukuru Senior Dave kwa sababu Senior Dave aliungana na the DCI Frederick, aliungana na yeye ili aweze kumsaidia kukuja pale live kila wakati kuambia fans, oh, mchangishe nichangishe, in order waweze kupata pesa ya dhabihu, ndivyo at least our DCI Frederick arudi normal. Si rahisi. Wengi walimuita scammer, but nilikuwa nasikia akicomplain, watu wengi wakimuita scammer ati oh, anajifanya hana pesa, oh, ati nani YouTuber, but all in all manze, we thank God because ameweza kurudisha our DCI Frederick vizuri, au sio? So the other thing is the Charles and Senior Dave. Sijui mbona huyu Officer Charles ameenda na Senior Dave pale kwa msitu kutafuta gun ya DCI Frederick. I don't know why. Because first thing, kwani Senior Dave ni police ndivyo waende na yeye? Senior Dave is not armed, si karau, na wameenda na yeye kwa msitu aje? Hiyo msitu ni yenye wale magaidi wa Bravo wanakuanga. Kama mnamkumbuka vizuri guys, hiyo msitu ni yenye hao magaidi wa Bravo wanakuanga. Eti saa kufika point ati Charles waende na Senior Dave huko, mbona asiende peke yake? Why? Mbona asiende peke yake waende na Senior Dave? Kwa nini lazima Senior Dave aende? Si Charles ndiye polisi? Kama ametrace kwenye gun ya DCI Frederick iko, anafaa atafute polisi wengine waende na yeye ama aende na yeye in secret. Eh? Kuliko kwenda na Senior Dave ni kuhatarisha maisha ya Senior Dave, ama kama ana nia mbaya anataka kurekodiwe ili kukuwe na enough evidence. Lakini kama Charles ako na nia mbaya, and kama mimi nasema I don't trust Officer Charles because when our trust is broken, it's never recovered. Hope my people mnanielewa. Tunaweza kuwa tunamtrust alafu akuje kutugeuka baadaye. Kumbuka wa DCI Frederick alisemaje? Do not trust anyone. Na sasa juu DCI Frederick amerudi normal, ako fiti, mbona Charles wasiende na DCI Frederick kutafuta hiyo gun, ama Charles atafute mtu mwingine waende watafute hiyo gun, yaani polisi mwingine, kuliko waende na Senior Dave. Hamuoni mafans ni kaa kuna kitu huyu Charles anapanga? My people, hamuoni kaa kuna kitu Charles anapanga? Kwa sababu mi nashindwa why waende na Senior Dave kutafuta bunduki? Eh? Why? Hey my people. Lakini sitaki kusema sana because unajua hii inaweza kuwa the end of Senior Dave, because Senior Dave ana trust tu Officer Charles ovyo ovyo tu. Kumbuka Mafingumu anaweza fanya kila kitu ndivyo confuse Senior Dave asiweze kuona Charles ni msaliti, afunge evidence zote hadi wakisanitize simu asijue. But manze mi I stick to the words that DCI Frederick alituambia. Alisema do not trust anyone. Aliambia Senior Dave, Senior Dave, Senior Dave, Senior Dave, na unisikize vizuri. Do not trust anybody. Hata kivuli yako. Ndivyo DCI Frederick aliambia Senior Dave. Na sasa Senior Dave it seems ni kama ana trust Charles, lakini maybe kuna mission wanataka kufanya, I don't know, but that was my opinion guys. Si vile ati nilikuwa na ubaya na Charles ama nini, but me On my own opinion, I don't trust Officer Charles. Yeah, I don't trust Officer Charles because when a trust is broken, it's never recovered. Sikatai senior ungesamehea Officer Charles, but eti kusema ati ufanye kazi na yeye, ai, hiyo hapana. No, endelea tu kufanya kazi na DCI Frederick, uachane na Officer Charles because maybe Officer Charles ametumwa na Bravo akuje kuangamize and you don't know. So kuwa mjanja manze, Senior Dave, kuwa mjanja. We don't want to lost you again. Ulikuwa umepotea about 3 weeks, tulikuwa na huzuni sana. And manze, take care. We don't want to lose you manze, because kama si wewe hatungekuwa hadi sisi tukikula vizuri, kwa sababu at least tunapatanga kachai, au sio? So my people, remember to subscribe, hit the notification button, like, share and also leave your opinion on the comment section below. Hiyo story ya Charles kwenda na Senior Dave mnaonaje? Inafaa ama Charles angefaa atafute polisi mwingine ama aende peke yake atafute hiyo gun alafu akuje kuliko kwenda na Senior Dave? Hamuoni ni kama anapeleka Senior Dave kwa magaidi? Hmm? My people, hamuoni ni kama anapeleka Senior Dave kwa magaidi? Lazima tukue tunafikiria mbele yake. That's why we are the analyzers. Lazima tukue tunafikiria mbele yake, tukuwe tuna advise Senior Dave. So Senior Dave, my advice today is don't trust Officer Charles 100%. Utrust hata kama ni 90% ama 80%, but hiyo 20% usimtrust. Hiyo wewe jiekee. Yeah, because si kuzuri. Eh? Si kuzuri. Unajua tu venye watu wanakuanga wasaliti senior, si ndio? So my people, remember to subscribe. Manze, alafu mnisupport hapo hivyo. Lipa na M-Pesa, my TIN number is 602 708 9. At least niweze kununua light guys, kwa sababu sahii natumia simu, au sio? Sahii natumia simu kaa light, hadi mkiangalia ndo hiyo natumia simu kaa light, ndo hiyo guys, ndo hiyo natumia simu kaa light. So I don't have the cash ati to buy ama pesa ya kubuy that light, inatokanga about 2000 but I don't have. So guys, naomba tu muweze kunisupport manze, hata kama ni mtu mmoja atajitokeza ama unipatie ile yako mzee ama nini, anything, I will be happy manze, I'd appreciate, au sio? Remember to subscribe, hit the notification button, like, share and also leave your opinion in the comment section below. Until next time, bye bye.